Mwendo kasi Dar es Salaam na una kilomita 23.3 na fedha zinazotumika ni mradi wa ni mkopo kutoka Benki ya Dunia. Tumeona mengi kwa maana ya kule tulikopita tukatoa maelekezo yetu. Kwa mfano pale ambapo barabara inakutana hii inatoka Gongo la Mboto katika njia hii ya Nyerere Road inakutana na hii ya Mandela Road. Kwa hiyo tukaona pale kunaweza kuwa na tatizo kubwa sana mbeleni, kwamba hapa mna mwendo kasi ambayo nia yake ni kwamba magari yaende haraka haraka, gari ya mwendo kasi. Hapo hapo kuna malori mengi yanayotoka na kwenda bandarini. Matokeo yake yale makutano yatazima ile zima nzima ya kusema kwamba gari ni mwendo kasi. Alafu tutatengeneza chaini kubwa sana ya malori kuzuia wafanyakazi wengine kwenda makazini au wafanyabiashara kwenda kwenye shughuli zao mbalimbali. Kwa hiyo tumewaambia pale waangalie, waone wanasolve lile tatizo namna gani. Kwanza tunajua hapo awali kulikuwa kwamba wapitie njia ya Temeke waende sehemu inaitwa Mbagala Mbande huko, wakatoka huko mabasi malori yale yanayotoka bandarini. Kwa hiyo ingeondoa msongamano wa hapo pale makutano pale. Sasa hilo kama halijaangaliwa, hii biashara kwamba tunakuwa na mabasi ya mwendo kasi inaweza ikawa haina maana sana, la kwanza. Lakini la pili, tatizo limetokea ambapo sehemu ya ujenzi wa karakana umekuwa na matatizo mengi. Walipata sehemu ya kwanza, wakaanza maandalizi. Na hapo tunaposema maandalizi, mkumbuke ni fedha ya umma inatumika. Maana fedha inapokuja mkopo, tujue kwamba ule mkopo analipa mwananchi, si ndio? Maana tunasema hela ya serikali, watu wanapotoka kusema hela ya serikali, kwa hiyo haimuumi, lakini ni mkopo ambao analipa nani? Mwananchi kutokana na kodi. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba tuwe ni serious. Hii ni serikali yetu moja na hivi vingine vyote viko chini ya serikali hii. Wanaposema hapa kijengwe hiki, ina maana wamekutana wizara zote zinazohusika wakakubaliana kwamba kweli mradi huu unaweza kujengwa hapa. Lakini unapojenga na kubomoa, jenga na kubomoa, fedha ile, kodi ile inalipwa na mwananchi. Na tujue kwamba mradi huu unakwisha Disemba mwaka huu, amini mkopo, lakini mradi utakwenda mpaka mwaka kesho Disemba. Hapo katikati na natalipa. Serikali imetenga hela, hakuna mpango huo bado. Sasa kama hujatenga, ina maana kazi yote hii inafanyika, ikifika mwishoni mwa mwaka na mkopo umeisha, tunaenda wapi? Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kuangalia kwamba miradi yetu mikubwa inavyoanza lazima ipangwe vizuri ili isikutane na hizi changamoto ambayo mwisho wa kazi inaleta kwamba tunalipa riba, tunalipa mkopo kwa kodi za wananchi na pesa ile imepotea. Maana yule uliomlipa yeye umemlipa hela yake, amefanya kazi anaondoka. Unamlipa mwingine anafanya kazi anaondoka. Sasa hapo tutakwenda nchi hii kweli? Na tuwe na uchungu na hela ya umma. Maana watu wanajua ni mkopo, mkopo analipa nani? Mkulima wa kawaida anauza mazao yake, mfanyakazi unaokatwa mshahara, ukienda kununua chumvi, sukari, unalipa. Sasa kama 50% ya mkopo unaenda, amini ya makusanyo yetu yanakwenda kulipa mikopo. Hivi sisi tunajiua wenyewe?
Tulitembelewa na kamati ya Bunge ya Hesabu za Serikali ambapo amekuja kutembelea mradi wetu wa ujenzi wa miundombinu ya mabasi yaendayo haraka BRT awamu ya tatu. Mradi wetu ujenzi mkandarasi ameanza tangu mwezi wa 8 mwaka jana na alikuwa anafanya kazi za mobilization. Kama mnaona eneo hili lote ni issue ya mobilization. Ameweza kujenga yadi hii hapa pamoja na kuweka mitambo na batching plant za kuchanganya zege na lami, na kazi kule site ameshaanza. Lakini kwa programu yetu ya awali tuliyokuwa tumeiandaa, tukiangalia ni kwamba mpaka sasa yuko kwenye 5%, lakini alitakiwa awe kwenye 15%. Lakini hili ni jambo la kawaida ambalo wanajitokeza, maana zile programu tunaandaa sisi wenyewe. Ikionekana kwamba ile program labda mlivyoandaa labda mlikuwa over ambitious au mliandaa tofauti, mkiona hamuendani nayo basi inabidi arekebishe. Lakini lengo ni kwamba makubaliano ni kumaliza kazi ndani ya miezi 20, kwamba anatakiwa mwakani 2024 awe mwezi wa tatu awe amekamilisha kazi. Kwa hiyo kwa hii hali ya kuchelewa tumeshamwambia hii ya kuchelewa 10% ya kutengeneza gap, hiyo tunaita slippage, ameslip, ameteleza. Hiyo tumesema alete programu Aoneshe namna gani atairudisha hiyo, na amesema atairudisha kwa kuongeza vifaa zaidi, kuongeza idadi ya wafanyakazi na kufanya kazi usiku na mchana. Hilo jambo huwa linawezekana kwenye miradi mbalimbali, kuhakikisha kwamba kama kuna gap imejitokeza basi mnairegulate, mnaweza kurudi kwenye line. Mnaweza kama mmetoka kwenye reli mkarudi kwenye reli, kwa kuna mbinu mbalimbali hizo tunasema acceleration, kwa accelerate kazi, ambapo katika ku accelerate huko utaongeza vifaa zaidi, utatengeneza makundi mbalimbali, mengine yanafanya hapa, wengine pale, ili kuhakikisha tu tunakamilisha kwa wakati. Sisi tunaishukuru sana kamati kwa kutusaidia kutupa maelekezo mbalimbali mazuri sana ambayo yanatusaidia sisi katika utekelezaji, na maelekezo yaliyotolewa na kamati tumeyachukua, ambapo tutaenda kuyatekeleza, ikiwemo utaratibu wa kupunguza msongamano kama walivyosema pale kwenye daraja la Mfugale pale, kwamba kuna hizi barabara kutakuwa na taa, lakini tutaangalia utaratibu mwingine wa namna gani maelekezo ya kamati au maoni ya kamati yanatekelezwa, kwa sababu tunafikiria pia kujenga flyover katika eneo la Buguruni, lakini hata pale pia tunaweza tukanyanyua barabara ikapita juu zaidi nyingine sore inayokwenda bandarini, ikawa juu zaidi kama ilivyo pale Ubungo. Mtaona kwamba kuna barabara zingine ziko juu sana, kwa hiyo hata pale nyingine inaweza kanyanyuliwa nyingine ikawa juu ya ile ambayo inakuja airport.